Kabla hujaingia kwenye jaribu, kwa kile kile unachokipenda ambacho sasa hivi nimekutajia unakikumbuka, angalia, lazima ujue, ujifahamu wewe ni nani. Lazima ujue unapashwa kwenda mpaka wapi. Angalia malengo yako yanaenda mpaka wapi. Lazima ujue uhusiano wako na Mungu unafurahishwa na namna gani na kile unachokipenda au na, kwa sababu ngoja niwaambie vijana, hata kama uendi kanisani, hata kama hausomi neno, lakini Mungu anabaki pale pale. Ni wa muhimu sana katika maisha yako. Dini yoyote, Mungu anaabudiwa vyovyote utakavyomwabudu, lakini ujue kwamba Mungu ni kila kitu katika maisha yako. Sasa hivi huwezi kuona sana kwa sababu una nguvu na nini, lakini kadiri unavyoenda mbele utagundua kwamba kuna nguvu ambayo haitengenezwi, kuna nguvu ambayo hainunuliwi. Kuna mahala utafika unaona kabisa hapa siwezi hata kwa pesa zangu. Hapo ndipo Mungu alipo, hapo ndo kuna siri ya Mungu. Bora kujifunza sasa hivi kucultivate nguvu ya Mungu katika maisha yako, kumtegemea Mungu katika maisha yako kabla haujafika mbali ukawa sugu na ukaharibikiwa. Kwa hiyo angalia kitu unachokipenda. Je, kinaweza kuathiri vipi malengo yako? Kinaweza kuathiri vipi wewe kufikia kwa muda ulioupanga? Je, kinaweza kuathiri vipi uhusiano wako na Mungu? Je, katika swala hilo hilo una uzoefu wowote? Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba mimi Bwana napenda sana kuangalia labda kutumia simu yangu nyakati fulani. Mimi napenda sana kutumia simu kuangalia labda Instagram, kuangalia hata masaa 10 naweza nikatumia nikiwa hapo. Lakini kumbuka, matumizi ya simu yakiwa excessive inaweza kuwa jaribu kwako. Utasema namna gani? Pale ambapo matumizi ya simu yatakuwa hayaingizi ubora katika wewe kufikia malengo unayohitaji, tayari hilo ni jaribu lako. Kwa sababu kuna kipindi unasema oh, hivi sijafungua simu, lakini oh, nahitaji kufanyaje? Kusoma kidogo. Kwa mfano wale wanafunzi, unakuta ile simu inakuwa jaribu la wewe kusoma kwa sababu unashindwa kugawana muda wako vizuri. Huo ni mfano.